Hello Pi Network Tanzania, habarini za leo ndugu zangu, karibu sana @DM Online TV na mimi ndo nitakuwa mwalimu wako leo. Nimekusogezea ufafanuzi namna Pi itakavyoweza kufanya kazi. Yamkini watu wanajiuliza sana maswali na wengi wamenipigia simu. Wanawaza namna Pi itakavyoweza kufunction kwenye maeneo mbalimbali Afrika Mashariki, Afrika Kati, Afrika yote kwa jumla na hata mabara mengine ambapo Pi Network ipo huko kama si tulivyoipata. Ndugu Pi Network Tanzania, ama kwa maana nyingine Pioneer, katika kipindi hiki cha Enclosed Mainnet kinaelekea mwisho, tunaenda kuondolewa fire off. Kipindi ambacho tulitakiwa kufanya marketing kwa kuuziana sisi wenyewe bila kuibadilisha Pi kwa maana barter trade, ni kipindi ambacho tulitakiwa kufanya kuelimishana kwa kiundani almost miaka 6 mpaka leo. Pi inaenda kuzinduliwa 2025 mwezi wa pili majira saa 5 mchana na kuendelea. Lakini nataka niwasaidie kitu kimoja. Pi Network ambayo leo unaimiliki wewe ndugu yangu Pioneer uliopo Tanzania na Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati, popote pale mtakaponielewa lugha hii ya Kiswahili, hiyo Pi ina thamani kubwa sana. Nataka niwakumbushe vitu vichache tu. Mfumo wa Pi Network ambayo ni blockchain ya Pi Network tayari iko connected na ICO 2022, mfumo wa usafirishaji fedha wa kimataifa. Lakini mfumo huu ni benki nyingi tayari ambazo ziliupgrade kutoka kwenye mfumo wa kawaida wa usafirishaji fedha na kujiunga na ICO 2022, mfumo mpya wa Web3 wa kusafirisha fedha duniani. Ambapo mfumo huu, jambo moja tu ambapo nataka niwakumbushe, mfumo huu wa ICO 2022 ni mfumo ambao, cha kwanza, ukishajiunga na huu mfumo, nchi yote ambayo ilijiunga na huu mfumo ICO 2022 ni mfumo ambao moja kwa moja unasapoti sarafu mtandao, kwamba Pi Network ni sarafu ambayo tutaweza kuipata hata kwenye mabenki yetu ya ndani endapo tu utaratibu wa kuweza kuregulate masuala ya sarafu mtandao ukatengenezwa katika taasisi moja moja, kama vile mnavyoona CRDB ilivyozindua mfumo mpya wa digital currency. Mmeona nyinyi wenyewe Citibank tayari wamesharuhusu mifumo ya digital currency, wameshazindua na tayari iko connected na blockchain ya Pi Citibank. Na pia ambapo mimi naelewa kuhusiana na exchange pia tuliona majaribio yalifanyika mbalimbali. Sasa hiki ndio kipindi ambacho natakiwa niwakumbushe kwa makini. Moja ya exchange ambayo ilifanya majaribio kutrade kwa dola 314,159 ni Binance. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9. Kama mnakumbuka vizuri, fuatilieni hiyo video, inapatikana pale YouTube. Lakini pia naomba niwakumbushe jambo moja ambalo pia mnatakiwa kulijua. Tukiwa na hii harakati ambapo tunaendelea sasa kuelekea uzinduzi wa Open Network 2025 mwezi wa pili, ambapo itafanyika kwa ukubwa kabisa maeneo mbalimbali duniani. Hii itakuwa ni sherehe, na siku hiyo watu wengi wanatarajia kuweza kuburudika baada ya kuona Pi Network imezinduliwa on target kwa maana ya GCV na kila kitu ambacho tulikuwa tumekikusudia kwenye mradi wetu kinaonekana. Sasa yote yakishafanyika, kila mmoja anatamani ndani ya huo huo muda afanye kujifurahisha, kushare furaha na watu wengine. Kwa hiyo kuna watu watatumia hakiba zao ili kuweza kukuza furaha yao, kushare furaha yao na watu wengine ili waweze kubadilisha maisha kutokana na kile ambacho kimekuja juu ya maisha yetu. Jambo ambalo nataka niwaambie community ya Pi Network Tanzania, kuna video ambazo zinasambaa kila siku zikielezea kwanza kuna video inasambaa ya Nicholas ambayo ikielezea inawakaribisha muweze kufanya P2P kwenye exchange mbalimbali. Ndugu zangu, tusubiri siku ya open mainnet. Zingine ni AI zinatengeneza hizo ujumbe. Kuna ujumbe ambao naweza nikauchambua nikaona huu ujumbe haufai, na kuna ujumbe ambao tunaweza kusema huu ni really big news. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tuwe watulivu, taarifa zingine tutazipata siku ya uzinduzi wa Pi. Nilichokuwa nimekusudia kufanya kitu, kuongea kitu gani?
Kwa sasa Pi Network ni mfumo mpya wa malipo na bidhaa duniani, mfumo mpya wa malipo ya huduma na bidhaa duniani, ambapo kila mmoja mnatakiwa kuwa watulivu, wavumilivu na kuitumia kama ilivyokusudiwa utility. Kama mtahitaji fiat money kwa kianzio cha maisha, kwa sababu sio maeneo yote yanaweza akapokea fiat money. Kwa hiyo mtatakiwa kusubiri utulivu, mtatakiwa kusubiri maelekezo kutoka kwa Pi Core Team. Muwe na utulivu, msikurupuke kupeleka kwenye exchange kwamba si tunapokea Pi, tumezindua na sisi tuna hili na hili, exchange ni hivi na hivi. Unajikuta unapeleka Pi zako huko, makato yanakuwa ni makubwa, sometime pesa yako inachelewa kuipata kwa sababu hatujafanya tafiti, ndo kwanza inazinduliwa. Tuanze kufanya tafiti ya masoko ambayo yatakuwa ni bora ku exchange Pi na kuweza kupata fiat, kwa maana ya kuibadilisha kuwa USDT na kuweza kuuza hiyo dola zako za USDT kwenye masoko hayo, kwa sababu mle ndani kunakuwa na mawakala au mawakala watatuwekea kwenye laini zetu za M-Pesa, benki zetu, account, lakini pia tunaweza kutumia njia tofauti za malipo ambazo ni za kimtandao, maana hatuwezi tukapewa cash kwa sababu hatuwajui wako wapi na njia ya kuwapata ni ipi, kwa sababu wengi wanajiorodhesha pale na wanakuwa wanafanya biashara zao chumbani au kwenye maeneo mengine ya biashara zao. Kwa hiyo ile wanaadi kama biashara ya ziada. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka community ya Pi Network Tanzania ni kwamba tuwe wavumilivu, tuwe na subira, tumtangulize Mungu mbele, kwa sababu kwenye kipindi ambacho tunatakiwa kumkumbuka Mungu kwa mapana, kwa marefu, ni kipindi ambacho ni cha open mainnet. Tutende mambo mema yatakayompendeza Mwenyezi Mungu ili kujiweka tayari juu ya ufalme wa Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwasaidie watu wenye mahitaji ambapo wanahitaji misaada kutoka kona zote za dunia. Lakini pia pamoja na yote, wewe leo unaenda kubadilisha lifestyle kutokea kwenye mtandao, basi unaombwa au umepewa nafasi kubwa na Pi Core Team kuwa mjasiriamali, kwenda katika Map of Pi na kubuni biashara yako ambayo wewe utaitumia kama kukuingizia kipato na kuendelea kukusanyia Pi kutoka kwa watu wengine. Nakumbuka kauli moja inasema, tajiri huwa ashibi fedha, kwa sababu anaamini fedha inatatua changamoto na fedha inaisha, kwamba ukiwa na fedha una uwezo, yani fedha haimalizi tatizo, badala yake matatizo yanamaliza fedha. Hii chukua hii kauli kwamba fedha haimalizi matatizo, lakini matatizo yanamaliza fedha. Kwa hiyo changamoto zinaweza zikakufanya ukawa na Pi leo na mwisho wa siku changamoto hizo hizo zikakukosesha Pi. Kwa hiyo ili uendelee kuishi katika Pi ni lazima ufanye biashara, uwe mbunifu. Innovation zinatakiwa kwenye maisha sehemu yoyote. Lazima uwe mtu wa kubuni, mtu mwenye kushirikiana na watu wengine ili uweze kupata vitu vipya zaidi na zaidi. Mwisho wa siku utapata kitu cha kwako na utasimama nacho, na Mwenyezi Mungu ndo atatia baraka juu ya maisha yako na biashara yako, juu ya kizazi chako na kadhalika na kadhalika. Tarehe 20 mwezi wa pili 2025 ni siku ambayo pioneer katika furaha zote ambazo mnatakiwa kuzionyesha na kuzifurahia ni siku hiyo. Ni siku pekee kabisa kwenye maisha yetu pale ambapo mradi huu unaenda kuzinduliwa. Ndugu zangu community ya Pi Network Tanzania, mshukuru Mungu wako. Cha pili, share furaha na familia yako. Cha tatu, usizurure ovyo, kaa nyumbani, tulia. Hata kama uko klabu, kunywa pombe kiasi. Usinywe pombe ukajikuta unalopoka, mwisho wa siku ukaishia pabaya. Kwa kunywa pombe kiasi, ikiwezekana kunywa tu nyumbani, sherekea nyumbani, kama ni wali, nyama pika, pilau nini pika, biriani. Wewe kila ambacho unaona kwako ni sahihi kuweza kupata kujiburudisha, burudika siku hiyo, lakini msikurupuke kupeleka Pi zenu kwenye exchange ambazo bado hazijahakikiwa. Pale ambapo kwa timu watakapotangaza kwamba aidha kampuni hii ambayo inajihusisha na ubadilishaji wa fedha za kidijitali, mtaingia mtabadilisha pale, au kampuni hii inajihusisha na ABC, mtaingia mtabadilisha pale.
Mkifanya hivyo kwa utulivu kabisa, mnaweza mkajikuta mmevuna vitu vingi, mmepata vitu vingi bila kuwa na madhara, bila kuwa na athari, bila kuwa na dalili zozote za wewe kukupotezea pai zako. Utajikuta kila kitu unacho, utamiliki chochote unachokitaka kwa wakati, kwa sababu akili yako itakuwa imetulia, hutofanya maamuzi ya kukurupuka. Na Tanzania yetu ni nchi ya amani, utulivu ni wa kutosha, ni nchi ambayo unaweza ukaishi vizuri ukiwa na fedha. Asanteni sana, niwatakie maandalizi mema. Mungu awabariki sana. Kama we ni mara yako ya kuanza kutembelea chaneli hii ya TDM Online TV, unaweza ukasubscribe, ukashare na kulike ili uweze kujifunza zaidi na zaidi pale ambapo tutakuwa tunaendelea kutoa makala mbalimbali. Asanteni sana, karibuni wote. Asante.